Kadhalika akaenda tena mwingine pale mseremala moja, akasema nahitaji kutengeneza mtumbwi. Akakata mti mmoja ambao ulitaka utengenezwe meli ya nzuri. Akaenda kutengeneza ka tumbao fulani tu, hata kuranda sawa sawa, kutengeneza kamtumbwi fulani kakuvulia samaki mziwa Victoria, kakuvulia sangara. Ndoto zimeisha hapo. Akafika mwingine akataka, akakata mti uliotegemea kuwa ni boriti safi, akakaa sema nataka kwa ajili ya kujengea choo. Mwisho magogo akaiweka paka pale. Ndio ndoto zimekufa hapo. Ndugu yangu, utakuja kuwa frustrated kujisikia sasa wewe ni gogo la kujengea choo. Wewe ni kangarawa fulani tu anakutumia jamaa mwenzangu mkelewe mmoja kwa ajili ya kuvulia samaki. Lakini ukiweka yote mbele ya Mungu kwa utii wote, utashangaa maajabu hapo. Pengine huko kulikopelekwa maajabu nayapata, na mimi nimewahi kuyashuhudia katika maisha yangu maajabu niliyoyapata kwa kujiweka mtii kwa wakubwa. Ikatokea mara moja mama moja na mume wake, mama mjamzito, katika tembea tembea yake, kwa sababu alikuwa mjamzito, akaingia kwenye nyumba moja. Katika nyumba hiyo alitaka kuzaa mtoto wake, saa zake zilifika, wakachukua lile kasha la nguruwe lile la ng'ombe lile, wakamlaza mtoto wao. Kumbe alikuwa Yesu. Unaona sasa lile kasha lile alilotaka lile la fahari, kumbe limekuja kwa kasha la ng'ombe na limemlaza Yesu. Unaona? Huyu alipokuwa baadaye katika kutembea tembea kwake ufukoni, akaiona lile ngarawa ile ambayo alitaka iwe meli safi, akaichukua ile ngarawa Yesu akakaa na kuhubiri. Unaona sasa, kwa sababu mapenzi ya Mungu. Na baadaye walipotamani gogo fulani la kumsulubisha Yesu, wakachukua ile magogo ya chooni yale wakamsulubisha Yesu. Weka mambo yako chini ya Mungu, usijipangie mambo, utakuja kupata hasara. Mimi mguu ninaoumwa huu nilipata accident tarehe 31 mwezi wa 7, niko form 6 mwaka 77 kwenye mpira. Niko form 6 tunafanya mitihani mwezi wa 11. Nilibembelezwa sana nenda kwenye mpira. Sema mimi haiwezekani, nipo kwenye mitihani, tunajiandaa mitihani. Sasa tafadhali tusaidie uokoe timu. Kaenda bwana. Cheza shule yetu na timu fulani ya Mbinga. Sasa nikavunjwa mguu huko kwenye goti. Sasa baada ya kuvunjwa mguu, wenzangu wote baadaye tumaliza mtihani form 6. Bahati nzuri nimeweza kufaulu. 78 Januari wenzangu wote wakaenda JKT. Mimi ikabidi nibaki nyumbani. Mpaka mwezi wa 7 nikaenda, lakini awamu sasa ya wafanyakazi, yani walimu, na nikasema mimi ni mwalimu, nikaenda wapi Oljoro. Mwezi wa 10 ikawa vita na Idi Amini. Wenzangu wote waliswagwa na wote walikufa. Wanajeshi wenzangu sio tayari wanajeshi walienda. Mimi nilikuwa bado kuruti. Unaona mapenzi ya Mungu hayo. Baadaye tunakwenda sisi operation mazoezi, ni kulinda linda tu kidogo Musoma huko na nini. Ndio maana kijua kidogo na Kikuria. Kwenda Buhemba huko. Haikunipata ile vita. Kwa sababu gani? Niliingia kwenye awamu ya walimu na nisemi ni mwalimu. Kumbe ni ex form 6 tu wa mwaka jana. Tena zaidi katika mpira huo, tulivunjika miguu wawili, tulivunjwa vibaya sana. Na mwenzangu naye ni father. Mara moja akaenda kupata operation na kuwekewa vyuma. Kisha ikabidi waweke pia upi na akakaa nayo miezi 6. Baadaye mguu umeshindwa kunyoka mpaka leo ni kilema. Mimi nimekaa nao, nimevumilia na nimekwenda baadaye hata kilomita 100 huko kilomita 800 huko Ufaransa na Spain kwa Compostela. Narudi huko ndio mguu unaleta matatizo. Nimefanyia operation na kuwekewa vyuma na nafanya mazoezi na natembea vizuri. Unaona mambo yanavyokwenda. Ukijipangia mambo hayatakwenda. Lakini ukisubiri mapenzi ya Mungu yanaweza kwenda vizuri. Ni experience niliyopata katika maisha. Experience nyingine ndogo tena kidogo zaidi, wote tuliomaliza form 6 tukienda jeshini kule tunaambiwa wapi kwa kwenda kusoma baadaye tukiwa jeshini. Mimi nikaambiwa kwenda chuo kikuu Dar es Salaam. Narudi utawani naambiwa au naingia unovisi au ukienda nenda moja kwa moja. Mimi nikasema basi naingia utawani. Kule namaliza tu novitiate naambiwa unaenda kusoma ng'ambo. Sasa mimi ni ningeondoka basi ingekuwa mwisho. Sasa jiweke chini ya wakubwa, utashangaa Badala ya kuwa kile unachotaka wewe, utashangaa unakuwa gogo la chooni na utabaki huko, utabaki kuwa kangarawa tu na utabaki kuwa kakasha kakulishia nguruwe. Hakuna atakaye kuja kukomboa. Nadhani nimejieleza vizuri.